Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu. Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu, anapatikana hapa kichwa. Kinakufanyaje hichi kichwa chake? Kinaweza kukujenga kutoka hapo ulipo kupiga hatua, kinaweza kuvumilia mapungufu yako, kinaweza kuvumilia dhiki zako, kinaweza kuvumilia tabia zako. Hicho ndio kitu ambacho wanaume wengi wanatakiwa kiangalie. Hatukatazi mwanamke mwenye muonekano mzuri ni mzuri zaidi, lakini huyo huyo asiyekuwa na muonekano ana tabia za kueleweka. Wewe mwanaume ndio unaweza kumfanya akawa na muonekano, japo na wazee siku hizi wamo. Mzee mzima meno yashang'oka huku kote, anaenda kutafuta binti, sio anatafuta kufa au ni kitu gani? Kwa kweli hiyo ni siri yao, wanajua wenyewe. Umeona? Yaani babu katoka na mke wake wameishi miaka 40. Sawa? Lakini ile heshima ya mke wake inaondoka, anaenda kuoa binti ambao yeye anamzaa labda binti watano huko kwake yeye. Ndio anaenda kuoa, anaita ndio hatukatazi. Ila je, yeye anahisi kwamba anaweza kumtosheleza yule mtoto wa 2000?
Ukipita kwenye mitandao sawa, sasa hivi vijana wengi wanapenda mabinti wenye shepu nini hivi, kwa nini?
Kwa sababu ya matamanio. Matamanio ndio wanafanya wapende wanawake wenye mashepu. Wanakuwa wanaangalia muonekano zaidi kuliko tabia. Na ndio maana unakuta siku hizi ndoa nyingi zinakufa. Nataka mtu awe na mwanamke analitako kama furushi la mwizi. Maziwa sijui yamekaaje, kiuno kimekaa kama nyigu. Lakini ndani kwenye kichwa chake, ubongo wake ni hopeless. Yaani hopeless kabisa. Yaani mtu anagombana na mumewe kwa sababu hajapewa hela kusuka. Anarushana ngumi hajapewa hela kijora. Wananuniana hajaruhusiwa kwenda kwenye ngoma kwa jirani. Kigodoro. Yaani hilo ni boksi. Washaelewa? Hilo ni boksi. Kutoka kwake bila ruksa ya mumewe fresh tu kawaida. Leo ukirudi ukigomba, yeye anageuka upande wa pili, anakula usingizi, biashara imeisha. Umeshaelewa? Kuchati na wanaume 6 10, mwanamke wa namna hiyo kwa ajili ya shepu yake, yani kawaida. Na kuchiti pia kawaida. Siwasemi vibaya wanawake wenye shepu kwa sababu wako wazuri wa tabia, wazuri wa mwili na wazuri wa kila kitu wapo. Ushanielewa? Lakini wengi wao ni macheaters kwanza, kwa sababu wanajiamini. Uzuri wake una uwezo wa kumpa mwanaume yoyote, kumpata mwanaume yoyote anayemtaka. Ya kwanza. Cha pili, akili yake haikai asilimia nyingi kwenye mapenzi. Kama wewe umenitamani kwa shepu yangu, na mimi nitakutamani tu. Kwa hiyo tunakuwa tumetamaniana pale, hatupendani, hatuko tayari kutengeneza maisha, hatuko tayari kuvumiliana, hatuko tayari kutengeneza ndoa. Umeona? Kwa hiyo hichi kwanza vijana wengi wakiweke kichwani. Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu. Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu. Anapatikana hapa kichwa. Kinakufanyaje hichi kichwa chake? Kinaweza kukujenga kutoka hapo ulipo kupiga hatua.
Huo ni uongo.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Sasa hivi vijana wengi wanapenda mabinti wenye shepu nini hivi, kwa nini?
Kuwa wanaangalia muonekano zaidi kuliko tabia. Na ndio maana unakuta siku hizi ndoa nyingi zinakufa. Nataka mtu awe na mwanamke analitako kama furushi la mwizi. Maziwa sijui yamekaaje, kiuno kimekaa kama nyigu. Lakini ndani kwenye kichwa chake, ubongo wake ni hopeless. Yaani hopeless kabisa. Washaelewa? Hilo ni boksi. Kutoka kwake bila ruksa ya mumewe fresh tu kawaida. Leo ukirudi ukigomba, yeye anageuka upande wa pili, anakula usingizi, biashara imeisha. Umeshaelewa? Kuchati na wanaume 6 10, mwanamke wa namna hiyo kwa ajili ya shepu yake, yani kawaida. Na kuchiti pia kawaida.
Siwasemi vibaya wanawake wenye shepu kwa sababu wako wazuri wa tabia, wazuri wa mwili na wazuri wa kila kitu wapo. Ushanielewa? Lakini wengi wao ni macheaters kwanza, kwa sababu wanajiamini. Uzuri wake una uwezo wa kumpa mwanaume yoyote, kumpata mwanaume yoyote anayemtaka. Ya kwanza. Cha pili, akili yake haikai asilimia nyingi kwenye mapenzi. Kama wewe umenitamani kwa shepu yangu, na mimi nitakutamani tu. Kwa hiyo tunakuwa tumetamaniana pale, hatupendani, hatuko tayari kutengeneza maisha, hatuko tayari kuvumiliana, hatuko tayari kutengeneza ndoa. Umeona? Kwa hiyo hichi kwanza vijana wengi wakiweke kichwani. Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu. Mwanamke bora siku zote hapatikani kwenye shepu. Anapatikana hapa, kichwa. Kinakufanyaje hichi kichwa chake? Kinaweza kukujenga kutoka hapo ulipo kupiga hatua? Kinaweza kuvumilia mapungufu yako? Kinaweza kuvumilia dhiki zako? Kinaweza kuvumilia tabia zako? Hicho ndio kitu ambacho wanaume wengi wanatakiwa kiangalie. Hatukatazi mwanamke mwenye muonekano mzuri ni mzuri zaidi, lakini huyo huyo asiyekuwa na muonekano ana tabia za kueleweka. Wewe mwanaume ndio unaweza kumfanya akawa na muonekano. Yaani mtu umenioa kama mimi hivi tukunyema nimenenepeana. Sawa? Na unanipenda na unao uwezo, kwani usinipeleke gym? Ukaenda ukatengeneza mwili wangu, ukatengeneza body yangu, nikafanya diet, nikapendeza, chochote chenye kasoro wewe ukafanyaje? Ukajirekebisha kwa kutumia pesa yako ili unipate mwanamke unayemtaka. Lakini kwanza angalia zile tabia zangu. Angalia kichwa changu kinakuelewesha nini, kinakutoa wapi, kinakufunguaje wewe bongo lako lililolala. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi au vijana wengi wa miaka 20 mpaka 30, 35, japo na wazee siku hizi wamo. Mzee mzima meno yashang'oka huku kote, anaenda kutafuta binti. Sio anatafuta kufa au ni kitu gani? Kwa kweli hiyo ni siri yao, wanajua wenyewe. Umeona? Yaani babu katoka na mke wake wameishi miaka 40. Sawa? Lakini ile heshima ya mke wake anaondoka, anaenda kuoa binti ambao yeye anamzaa labda binti watano huko kwake yeye. Ndio anaenda kuoa, anaita hatukatazi. Ila je, yeye anahisi kwamba anaweza kumtosheleza yule mtoto wa 2000?
Au tamaa.
Au tamaa tu na mke mzuri, lakini huyo mwanamke anaendelea kugongwa nje kila siku zote. Umeona? Kwa hiyo wengi wanaoa wanawake wazuri kwa matamanio. Muonekano ndio unaowavuta, lakini sio tabia. Na kuna watu wanakutana leo, baada ya mwezi wanaoana. Ndoa kama hiyo kudumu ni kumuomba Mungu. Mimi ilishanikuta.
Wanakutana leo, kesho kutwa ndoa.
Baada ya mwezi wanaoana. Nini kinasababisha waoane? Kwa nje anamuona mwanamke perfect, akikaa naye mwanamke mpole, haongeongei kizalamu kama akina Nyonzo. Ushanielewa? Yaani mtu wa shortcut anaona huyu ndo mwanamke. Mwanamke huyo yuko kibiashara. Mwanamke yoyote yuko kwenye mapenzi lazima awe na mdomo. Yoyote yule ambaye anapenda na yuko kidhati kabisa na wewe, yani huu mdomo lazima awe nao. Yaani hawezi kuvumilia kila kitu, hawezi. Ana uwezo wa kukuvumilia wewe na ziki zako, ukamlaza na njaa, asiende saluni hata mwaka. Lakini kitendo cha wewe kufanya ambacho sio kizuri kumfanyia uso kwa uso, hana uwezo wa kuvumilia. Umeona? Ndio maana anaongea, lakini kuongea kwake wewe ndio utatafsiri kwamba huyu anabomoa ndoa au ananijenga mimi. Umeona? Ila wanaume wengi wameona kero sana wanawake kuongea ongea. Wanataka mwanamke yule ambaye, vipi baby umenipenda? Kwa leo tutatoka sawa. Kesho tumehairisha kutoka sawa. Ushanielewa? Mimi mke kasema bwana baby kesho nataka unipe laki. Kaamka asubuhi ile laki mimi sina, sawa. Alichotaka kununua baada ya siku mbili unakiona na laki wewe ukumpa. Umeona? Kwa hiyo tunasema hawa wanawake wanaishebu kama hivyo na tafsiri tofauti, ila pia kuna wanaume na wenyewe wako hivyo hivyo kwamba wao wako kwa sababu mwanamke huyu mtu mzima labda, sawa, au Muonekano wake umenizidi mimi. Kwa hiyo na yeye haendi pale kwamba yule mwanamke labda umetongozana huko amependana, haendi pale kama amempenda yule mama. Anaenda pale kama anaenda benki kuchukua mshiko aondoke nao. Kwa hiyo yani kote sasa hivi kuna kasoro. Sio wanawake wenye shepu nzuri tu, hata wavulana wenye sura za kuvutia. Ndio maana unaona sasa hivi wavulana wanafuga nywele kama wanawake, wanatia makalikiti, wanatia braki, wananyoa nyusi. True story, wanatengeneza lips hizi kuzipaka zile nani shape line zile kutwa yani mwanaume akikaa kwenye kioo mnashindana, hebu sogea na mimi nijichungulie, hebu sogea na mimi, yani mnasukumizana kwenye kioo. Kwa sababu nini? Na yeye anafanya vile aonekane mzuri zaidi, apate mijanamke yenye pesa. Lakini sio mijanamke ambao ataipenda, mijanamke ambao ataenda kuiburudisha huko. Akitoka hapo ana kibunda chake 500,000 milioni, anaenda kwa demu wake, biashara inaisha. Kwa hiyo kikubwa kwenye mahusiano, kabla hujaanza, jiulize, unataka kuchapa au unataka kutengeneza familia? Pale jibu utakalolipata ndivyo utakavyoenda hivyo hivyo. Ukitaka kutengeneza familia, cha kwanza uwe mvumilivu na subira. Yaani cha kwanza kwanza kumshirikisha Mungu. Cha pili uwe mvumilivu na subira. Yaani subira maana yake mtu mzuri ukimtaka sio huyo kwamba mmekutana mwezi mnaoana. Hapo mnakuwa mmeenda kuangalia mkato wa chumba chenu tu. Chumba chetu kinaishia hapa na hapa, kipiga engo ya huku ya huku, kishaisha chumba tutoke. Tayari mnatoka kwenye ndoa hapo. Kwa hiyo ili mtu uweze kuishi na mtu kwenye ndoa, usio kwanza na haraka. Umempata, muangalie vizuri. Umeona, usimwangalie kwa maneno, kwa sababu ndoa hakuna mtu anayetegemea naoa alafu kesho kutwa niache au naolewa ili niachike. Ila wapo watu wa namna hiyo kwamba yeye anaolewa kuja kuangalia huyu vipi, yukoje, yuko fresh, hanikizi chochote, hana timka zake, kwa sababu hajakuwa mkaaji wa kwenye ndoa, hajajiandaa. Sababu kwenye ndoa sio kwamba kila siku utakula pilau tu, kila siku utaishi maisha mazuri, kila weekend unapelekwa saluni. Sio kweli. Kuna kupata na kuna kukosa. Umeona? Kwa hiyo hizo changamoto tayari ulishazifikiria kabla hujaolewa, ukikutana nazo utazimudu vipi? Sasa wewe mwanamke mzuri, anavaa vizuri, anaonyesha shepu yake. Wewe uende ukakose hela kumpeleka saluni kumnunulia sketi nzuri, alafu unategemea akuvumilie. Akuvumilie vipi wakati ukimtafuta kwenye mtandao huko wanaume kama 800 hivi wanamtongoza? Anawezaje kuwakwepa hao wote? Alafu wewe uliyemtaka kwa ajili ya shepu lake imekushinda kulimiliki shepu hilo. Lazima wenzako wakusaidie.
Kuna baadhi ya wanaume mpaka leo wanaishi kwa shida kwelikweli na wake zao. Unakuta mwanamke anamwomba pesa mme wake kwamba naomba 40,000 niende saluni. Mme wake akisema kwamba mke wangu hiyo pesa mimi sina. Unakuta mwanamke ananuna. Je, mwanamke anayenuna kisa tu mme wake hajampa pesa ya saluni, huyo mwanamke unaweza kumtafsiri vipi?
Cha kwanza lazima apime akili. Yaani akili inakuwa haiko vizuri kwa sababu yule mwanaume na wewe ni kitu kimoja, unajua. Na imani kabisa amfanyie hivyo mwanaume ambaye hajui anaingizaje pesa zake. Lakini mwanaume ambaye unaelewa huyu anatoka kazini analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, au anafanya biashara, biashara yake wastani kwa siku anapata kiasi kadhaa. Alafu leo ukamwambia akupatie pesa ya saluni, anakuambia mambo yangu hayako vizuri, sina pesa, ukamnunie, wewe utakuwa na tatizo la akili. Kwa sababu kama akili yako iko sawa, lazima ujue mwenendo mzima wa kipato wa mume wako. Na anapokuambia sina, kwamba ujue huyu anamaanisha. Mtu ambaye hamaanishi siku zote anapokuambia sina alafu anacho, basi ujue yuko mwingine ambaye anampelekea hiyo 40,000. Lakini mko naye, unajua anaingiza shilingi ngapi kwa siku, unaelewa mzunguko wake mzima, unamwambia nipe hela saluni, anakuambia sina, unaenda kumnunia wiki nzima kwa sababu hajakupa hela ya saluni. Kweli unaweza kuwa na akili sawa kweli? Hapo uko kwenye ndoa, uko kwenye majaribio ya ndoa. Maana ukiingia kwenye ndoa unajitoa kafara, unajua eh? Kwenye ndoa lazima ujitoe. Kwa sababu gani? Unaenda kulea mtoto mkubwa. Kwa mwanamke unaenda kulea mtoto mkubwa, kwa mwanaume pia unaenda kulea binti mkubwa mzima.
Kwa hiyo mnavyoingia pale, wewe unakuwa mama kwa mumeo na mumeo anakuwa baba kwako. Sometimes binadamu wote unavyotuona mpaka wazee tunakuwaga tunaingiliwa na akili za kitoto. Unatokea huo wakati. Kwa hiyo ukishajifunza jinsi ya kuishi na mtu na kumvumilia na ukasema kabisa ndoa ni maisha yangu, nikiingia kwenye ndoa ina maana maisha yangu nimeyaingiza pale. Ndio kutoa kafara kwenyewe kwa kujitoa kafara. Kwa maana ukubaliane na kila kitu kitakachotokea. Serious, toa kujitoa kafara. Kwa sababu unaenda kuishi na mtu ambaye kalelewa na wazazi wake ukawa mkubwa mzima. Ukaja na matabia yake 800 kidogo. Umenielewa vizuri? Kujitoa kafara ni kumfanya yule, je, atabadilika? Pale ndio kujitoa kafara. Kwamba huyu tabia zake zilivyo ninaweza kumudu kumrudisha kaa kwenye mstari. Ushampenda na unataka huyo huyo akuoe au huyo huyo umuoe. Lakini tabia sasa pale ziko ambazo huzipendi, yani unafanya nini? Ndio unapojitoa mhanga sasa. Kufanya wewe na yule mtu muwe kitu kimoja. Kwa hiyo hilo anayeoa lazima kwanza akubaliane na hilo. Na anayeolewa lazima akubaliane kwanza kuna kukosa, kuna kukosoa, kuna kugombana, kuna kurekebishana. Hivi vyote vipo. Usaliti mimi siuwekei sana. Sababu kwanza siupendi. Ukifanya kafanyie, mimi niko Dar es Salaam kafanyie Morogoro, Kibaha huko, nisije kupata hata harufu yako ya usaliti. Sababu mpaka umekuja kunioa umeona na kutosheleza. Mpaka mimi nimeamua kuolewa na wewe, nimeona wewe unanitosheleza. Kwa hiyo ninapoamua jambo lingine lolote baya ili kukuumiza, nakuwa nimedhamiria kwamba nikikukosa sawa, kwa sababu ya hichi ya uchafu unaofanya, nikiwa na wewe sawa. Kwa mtu wa namna hiyo na wenyewe inakuwa ni mtihani. Lakini tunaangalia vitu vya muhimu kwenye ndoa ambavyo vikitokea, wewe uliolewa unaweza kuvumilia, ulieoa unaweza kuvumilia. Kwa hiyo jipange huku kabla hapijakutana wawili mkaanzisha maisha. Lazima ujipange, lazima akili yako ikubaliane na changamoto ambazo bado hujazikuta, ila ukikutana nazo uweze kuzimudu vipi ili ndoa yako isiwe kitu rahisi kuvunjika. Unajua kuna wanawake ving'ang'anizi, yaani familia nzima inakuona kabisa wewe unakaa hapa lakini mwanaume hakupendi kabisa, acha kufanyia vituko vyote kamaliza. Hata sisi ndugu zako tumechoka hata kumuona huyo mwanaume. Lakini wewe unang'ang'ania ukiamini kuna siku atabadilika. Mimi niling'ang'ania mwanaume nikaolelewa wanawake 8. Mimi nikiwa mke wa 9. Yaani mimi nilikuwa wa kwanza, hawa 8 wote wamekuja nyuma yangu. Lakini kwa zile tabia jinsi zilivyokuwa, niliyebaki mvumilivu peke yangu. Hao wanawake wote hakuna hata mmoja aliyevumilia, aliyewahi kumaliza hata mwaka na huyo mwanaume. Na ilifikia hatua kwamba familia yangu hakuna hata mmoja anataka kusikia hata sauti yake kwa sababu ya matendo yake. Umeshaelewa vizuri nani huyo yuko saizi anayeweza kuvumilia hivyo? Hayupo. Umezingua na yeye anaenda kuzingua upande wa pili. Ukizingua mashariki anaenda kuzingua kaskazini. Umemnyima wewe, anatafuta danga lake, anapewa, maisha yanaenda hivyo. Yaani ukizingua naye unazingua biashara ya maisha, biashara ya ndoa inaishia hapo. Ndio wanawake walivyo sasa hivi. Na wanaume pia wako hivyo hivyo. Lakini mtu unamvumilia mtu mpaka yeye mwenyewe anasema huyu ana moyo na chuma. Hivi vyote hivi bado tu nikienda kuomba msamaha nakubali. Anasikia mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mtu paka mimba zinatoka kwa sababu ya pressure ya mume ambaye jamani, maisha ya ndoa sio kitu rahisi.